Unazungumziaje mchezo wa Simba na AFC ambao umemalizika hivi punde?
Nafurahi sana kwa ushindi mkubwa. Hizo ni taarifa tunatuma na sio taarifa tumetuma juzi, tumewasindikiza dada zetu wamepeleka posa magoli 3-1. Tumewasindikiza dada zetu wametusindikiza na matarumbeta nyuma. Tulikuwa tunapeleka posa ya tarehe 4. Tarehe 4 tunaenda kuchukua jiko pamoja. Wanasema usajili hatuna, lakini sisi tuna usajili, viongozi wametulia, usione tunatikisa jiji, linaitwa jiji mikoa yote ndio kikubwa. Na hawa tunawajua ni wachunga ng'ombe kwa Arusha, tunawajua kazi zao kubwa kuchunga ng'ombe, kuchinja na mbege kwa wingi.
Lakini taarifa unaisema wewe umeituma kwa timu dhaifu kama AFC.
FC timu gani hii dhaifu?
Ndio. Kwa mujibu wa kocha wao wamejiandaa, wamefanya warming asubuhi ya leo tu ndo wakacheza.
Hawa yani unaambiwaje, ukimlea mtoto bila kumtia bakora za kutosha haizi akaenda shule. Ndio hawa. Kwa hiyo tumewatuma wakachunge ng'ombe vizuri.
Na vipi kuhusu taarifa za nyuki jana, inasemekana mliwatumia nyuki?
Nyuki sasa amejikosha afisa habari wao, akajikosha akajijenga, nyuki ndo katuma yeye bado baba. Hii ndio Simba na Simba inatisha. Yeye ana uwezo huo. Hii ndio Simba unavyoiona. Simba ina mashabiki. Hebu watathmini tu mashabiki wa Simba wana uwezo kuhimili Tanzania nzima. Yanga bado nguvu hizo hawana, ila yule afisa habari wao alijikosha kosha tu kwa kujitengenezea ndio katuma nyuki. Wewe watu wa Simba wamekaa, wazee wanasoma dua, haturuhusi kuwataja marehemu. Wanamsema Akilimali kaja kuchukua chake. Haturuhusiwi sisi Waislamu, haturuhusiwi. Wanadai Akilimali kaja kuchukua, hapana, sisi haturuhusiwi kuwataja marehemu. Lakini kikubwa, hii ndio Simba na inafanya kazi na itahakikisha tarehe 4 sisi tumeshapeleka posa, dada zetu tumewatuma, dada zetu wamefanya vizuri juzi, tumewapa 300,000, goli tatu ni 300,000. Ile la kwao moja walikuwa wanataka kusema mahari hatutaki turudishe, lakini mwishoni wamekubali mahari, wamechukua. Kwa hiyo sisi tusubiri tarehe 4. Mashabiki, mimi ninachowasi mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu, hii ndio Simba, tufe nayo tuzikwe nayo. Na mimi nina uhakika kaburi langu nitazikwa na wana Simba.
Na vipi usajili wao haukutishi? Maana tumeona wameleta Haruna, wamerudisha Ivory Coast.
Hivi nikupe, ulishawahi kumuona mtu kakaa sehemu hata mwanajeshi katumwa kawinde afu katulia, wewe umjui anakuja vipi? Wewe unarusha mabomu tu pu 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 pu. Wewe hujui kitu kinachokushuka kule ni nini? Kama kashusha bomu la kusambaratisha kijiji, kijiji kinakufa hicho. Haya baba.
Asante. Vipi unazungumziaje mchezo wa Simba na AFC baada ya Simba kupata ushindi mnono wa goli 6?
Mimi labda niseme kitu kimoja tu kwamba Simba ni Konki Master. Kwa sababu Simba ni mwanaume wa nchi. Kwa sababu ukizingatia Simba tangu tuanze ligi, acha hii michezo ambayo ya tuliocheza nao watoto, hao watoto tumewaonea kiukweli. Yaani hizi goli itakiwa pigwe Yanga. Kwa sababu Simba yani hawakucheza mpira, walikuwa wanajaribu kuwahendo watoto, lakini watoto hawahendeki. Watoto wanajitahidi, lakini wanaona kabisa huu mziki ni moto. Mimi labda niseme kitu kimoja, japo walisema kwamba jana naona au juzi walicheza na wenzetu wale wakasema oh, salamu kwa Simba. Na sisi tunasema hii ni salamu kwa Yanga. Hii ni salamu kwa Yanga. Tunahakikisha tarehe 4 Yanga anapigwa hata 4. Tunataka kurudisha goli za tano kama za kipindi cha Aden Rage.
Yanga anafungwa goli 4.
Tunampiga 4 kama
Wewe utishiki na usajili ambao Yanga anaufanya kwa sasa?
Mimi nadhani kusajili kwa Yanga wanasajili kwa ajili ya Simba tarehe 4. Sio wanasajili kwa kucheza mpira kwamba wacheze mpira, wanasajili kwa ajili ya Simba. Na wameshamuona mshiko wa Simba ni hatari. Kwa hiyo wameona bora tu wasajili na wao waonekane wamesajili, kwa sababu Yanga hawana hela, wanamsajili nani?
Lakini tukizungumza uwezo wa Haruna Niyonzima, alikuwa Simba last season, tunaona ni uwezo mkubwa, hakuna anayebisha kuhusiana na uwezo wa Haruna.
Haruna siwezi kuzungumzia kwamba uwezo ameishiwa au bado wanao, isipokuwa yule ni mchezaji na kazi yake ni mchezo, kazi yake ni kucheza. Kwa akisajiliwa ndio riziki yake Mungu alivyompangia. Isipokuwa tunachokisema kwamba Niyonzima tunaamini ni mchezaji mzuri na Niyonzima tunasema kaenda kufanya kazi, lakini Yanga akili zao wamemsajili Niyonzima kwa sababu ya Simba. Kwa sababu tangu kipindi hicho Niyonzima anaondoka Simba anaenda kwao, Yanga hakumfikiria. Lakini baada ya kuona sasa tarehe 4 tunacheza na Yanga na wao najua wanacheza na Simba, basi wakaona bora msajili Niyonzima ili aje kutia nguvu, kwa sababu wachezaji wanakimbia Jangwani, njaa imezidi, wanatamani kuja Simba. Simba kumejaa, tuna wachezaji wa kila aina.